Sio kukaa kwenye kiti cha muujiza. Nawaambia na mapasta wenzangu, haiwezekaniki bro. Mchungaji mwenzangu, haiwezekaniki kula kuanzia mwezi wa kwanza, wa 12 mpaka wa 12 unakula tu, alafu ni mchungaji. Haiwezekaniki. Hiyo sio kazi ya Mungu hiyo. La, hiyo ni biashara nyingine. Watu wanakamatwa na roho. Haleluya. Narudia kusema hivyo. Yaani wewe, ngoja nikwambie, mtu kama hana Yesu ana mganga wake wa kienyeji. Na mtu kama ana Yesu ana mchungaji wake mahali. Na mtu kama hana kilinge, maana yake ana kanisa lake mahali. Na kama hana kanisa na kilinge chake mahali. Kila mmoja ana ibada yake. Asikudanganye. Na kuna mahali anaendaga kusali. Nadhani unaonaga ile ni kanisa. Ukienda pale nani pale ile kwa nani pale wanaita kwa Mbeya Pazuri, ni ibada ile. Ibada zile zina sadaka. Unanielewa? Tena nzito kuliko sadaka huko ambazo wenyewe wanawaambia ukitoa nasikia wanaenda kuwatajirisha wachungaji. Kwani wao wanaenda kuwatajirisha kina nani? Wanawapanga kina nani? Hivi eti kweli dada inawezekana? Baba inawezekana? Yaani upele unakuwasha wewe alafu anajikuna jirani. Yaani sadaka utoe wewe alafu jirani yako ambaye hasali hayuko karibu na Mungu liye naye wewe na hata hamjui, anaanza kukereketwa. Mnapeleka kanisani, mbona mnatoa sana, mbona mnafanya nini sana? Hapana. Kadiri unavyoirisha madhabahu na ndivyo madhabahu yake inavyokuwa na nguvu na uwezo mkubwa. Ukiona kama mtu unakaombea akafunguliwi, fuatilia madhabahu waliompigia jujuju. Imerishwa, mapepo yamekula sadaka mpaka yamejiimarisha, yako vizuri. Kwa hiyo hata huyo akipigwa kirogo chake ni kuambia kusema nyoka, yani pole pole sana. Pole pole sana, yani anapindana mpaka basi. Inajalisha madhabahu pia, uwezo hiyo madhabahu pia. Ama umelogwa usiolewe, ama ukiolewa achika, ama usieleweke, uwe kama mweo. Na ndio maana madhabahu yote ile inalishwa kwa maneno. Hakuna mtu anaenda kwa mganga kijiji ya kuloga hapo ametulia tu amenuna hivi, anasema nataka mwakimfintinto pua zake, yani wakiziona waone kama pua la nyani. Ni maneno, alafu anaachilia sadaka yake, anachinja kuku au anachinja mbuzi, wanaachilia. Sasa unashangaa umefanyiwa mazingaombwe fulani, yaani watu walikuwa wakikutizama vizuri namna hii, sasa hivi hawakuangalii sawa sawa. Wakikuangalia hivi mara wanasema hivi ni kweli ni pua yake au unaona ndefu? Tunaelewana? Inajalisha ile madhabahu pia uwezo wake na power hiyo nayo. Sa madhabahu ina nguvu. Mwambie mwenzako, madhabahu inalishwa kwa maneno na sadaka. Kila madhabahu. Na kwa nini watu wanaenda kwenye hizo madhabahu? Wanatafuta wapate power. Wanatafuta wapate nini? Power. Wapate nini? Nguvu. Yaani nguvu ipi? Nguvu ama ya shetani ama ya Mungu, ili iwawezeshe kwenye mambo ambayo yalikuwa hayafikiriki kuwa yanawezekana, yawezekana. Hata leo ulioko kwenye hii madhabahu, lile lililokuwa haliwezekani katika jina la Yesu Kristo litawezekana. Kwa nini? Iko power, iko power, iko nguvu kwenye hii madhabahu itakayo operate, itakayotembea katika mtembeo usiokuwa wa kawaida, itakayotembea kwa jina la Yesu aliye hai. Lepeterakatakapayatakapa.
Amina.
Mimi usome Isaya. Ni Isaya 40. Namfurahia Mungu anasema mimi ni Mungu.
Je, hamkujua? Anaanza na 28, 40. Je, hukujua? Sasa kama hukujua, ngoja nikujulishe. Mwambie mwenzako, je, haujui? Ngoja ujulishwe mambo ambayo hauyajui.
Hukusikia?
Hukusikia? Chanzo cha imani ni kusikia. Warumi anasema 10:17. Anasema chanzo cha imani ni kusikia. Je, hukusikia? Sasa kama hukusikia, ngoja nikusikizishe.
Yeye Mungu wa milele.
Unapoona watu wamesimama hawa, mimi nafikiri tu hawana kazi nyingine. Kazi walionayo ni kuombea hili neno liingie kwako, lipenye kwenye masikio yako, ili liishi ndani yako, likae na wewe, likusaidie siku ya taabu yako, likakutetee, likakuvushe. Haleluya!
Yeye Mungu wa milele.
Yeye kwanza, moja, huyo Mungu ni wa nini?
Wa milele.
Ni wa milele, sio Mungu wa Labani.
Bwana.
Kuna Mungu mwingine sio wa milele, anakufa, anaibwa, anabwebwa. Si ulimwona Mungu wa Labani? Tumeona Mungu wa Labani aliibwa na mwanaye anaitwa Lea, kaiba kakimbia naye. Labani mpaka ameenda kutafuta Mungu wake. Labani hajui eti Mungu wake anaenda kutafuta, akapekenyua nyumba nzima kwa Yakobo kote. Lea amekalia Mungu wake, yaani Mungu wake anakaliwa kabisa. Yaani baba alipoanza kufanya research, Lea aliweka Mungu wa baba yake ambaye ni Labani, akamficha chumbani kwa Yakobo kwenye kitanda. Baada ya kuona baba ameanza kuja kufanya kutafuta Mungu wake, akamchukua Mungu kutoka uvunguni, Mungu wa babake akamweka, akamkalia. Babake anamwambia, mwanangu, nipo kupiga telo hapa, natafuta Mungu wangu. Mungu wangu ameibwa kule nyumbani kwangu kule, ameibwa, hayupo. Mwana anasema, baba, niko kwenye siku zangu, siwezi nikaamka, uniache kwanza hapa hapa nisiye nikaaibika. Maanake nini? Ameficha Mungu wa baba yake na amemkalia, na babake anamwacha, anaendelea kutafuta sehemu zingine. Mungu mwingine tunamwona kwa Gideoni. Gideon amemvunja Mungu wa ile familia, ule ukoo. Biblia inasema wakasema Gideon aletwe hapa auawe. Baba wa Gideon akasema, Mungu wenu kama na uwezo wa kujitetea, wala msimtetee. Kwa nini kumtetea Mungu wenu kama yeye hawezi akajitetea? Mwacheni Gideoni atukuzwe Mungu. Haleluya! Wakwetu na uwezo wa kujitetea na kujipigania katika mambo yote. Haleluya! Mungu wa Yakobo ndio huyo huyo tunayemwabudu sisi, anaitwa Mungu wa Ibrahimu, na ndio Mungu wa Isaka, na ndiye Mungu wa Yakobo, na ndio Mungu wa Yusufu, na badala ya Yusufu ndio ukoo huu wa Yesu Kristo. Ndio sisi tumempokea, tumeapply huyo Mungu wa Ibrahimu, ndiye tuko naye leo. Huyo Mungu akamtokea Labani, akamwambia Labani, ole wako, ole wako muue mtumishi wangu Yakobo. Akakutana na Labani. Labani moyo wako ukashuka kwamba kuna Mungu mwingine aliye na nguvu kuliko huyo ambaye nilikuwa namtegemea. Huyu Mungu yeye anajitegemea. Anamwambia Labani, ole wako kwa jina la Yesu Kristo. Ole wako Labani, wakina Labani wako wengi. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia waonywe maonyo na Mungu. Waliopanga wakina Labani, waliopanga kukufanyia mabaya, ninaagiza kwa jina la Yesu waonywe na Mungu wa Israeli na Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.